Haraka tu, najua nina dakika 5 bila kuponda muda. Ikiwa una Biblia ya Kiswahili utusaidie kusoma katika kitabu cha 5:11 to 14.
Those who have Swahili Bible, English, help us out. Mstari wa
5:11 to 14.
Katika patakatifu, kwani makuhani wote waliokuwepo walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja na kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani imejaa utukufu wa Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise.
Ili tuweze kumwabudu Mungu.
You and I have left behind everything we were supposed to be doing this evening, and we've come in the presence of God.
Ungelikuwa unaangalia Netflix movie kwa muda kama na huu,
You could be watching a Netflix movie,
wanafunzi wangelifanya ma homework kwa muda kama na huu,
or you could be doing homeworks for students,
ukaamua uje mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
but you decided to come here for the glory of God.
Nataka nikuambie jambo ambalo litakalotendeka leo hii,
I want to tell you something that's going to happen here.
kwa sababu umeacha vyote na umekuja kumwabudu Mungu.
Because you have left everything and you have come to worship God.
Nataka nikuambie kwamba muda wako mahali hapa sio kwa bure.
I want to tell you your time here won't go in vain.
Hautapoteza muda huu.
You will not lose your time here.
Kuna baadhi ya vitu vitatendeka magharibi ya leo
There are things that will happen this evening.
ikiwa utampatia Mungu maabudu itakayomfaa.
If we are going to give God the glory that is worthy of.
Tunapompatia Mungu maabudu yetu,
And as we praise our God,
tunapompatia Mungu sifa zetu, utukufu wa Mungu unashuka.
and as we glorify Him, and the glory of God comes down.
Ni wakati ambapo Mungu anachukua kiti chake na anakaa katikati ya watoto wake.
That is when God takes His throne and sits amongst His children.
Ni wakati ambapo tuna atire attention ya Mungu kwenye maisha yetu.
This is the moment where we catch the attention of God in our lives.
Neno la Mungu linasema maombi ya mtakatifu ni kama manukato mbele ya Mungu.
The Word of God says the prayers of the believer is like a good incense before the Lord.
Mahali ambapo Mungu yupo anatasikia ile ambayo tutakayomuletea magharibi ya leo.
Where God is, is receiving that which we're bringing to Him this evening.
Nyimbo ile nitakwenda kuchallenge kila mmoja wetu.
That's why I'm going to challenge every one of us
Nenda kukumbuka mambo ambayo Mungu ametenda maisha yako.
to remember the things that God has done in our lives.
Acha ndani ya moyo wako mkuwe na melody.
And even in our hearts, let there be a melody.
Vinywa vyetu viweze kumpatia Mungu wimbo mpya.
Let our mouths bring a good new song to God.
Wende kumpigia Mungu makofi magharibi ya leo.
You go to give God a hand of applause this evening.
Nenda kumchezea Mungu magharibi ya leo.
You are going to dance for Him this evening.
Maana magharibi ya leo Mungu atakwenda kujitukuza katika maisha yako.
Because this evening, God is in the praise and worship.
Hatukuja kucheza mahali hapa.
We didn't come here to play around.
Ninajua una vitu vingi unataka
Within an hour that we are going to give to God,
nitakusihi nenda kujikoncentrate jinsi utakavyoweza.
I ask you to concentrate best to God.
Umpatie Mungu matunda yote ya roho yako kupitia sifa na maabudu.
Give God the fruits of your spirit. Through the praise and worship,
Paulo na Sila walikuwa kwenye gereza.
Paul and Silas, who were imprisoned, the word of God says,
Neno la Mungu linasema sheni zikakatika, Na hata kukakuwa na tetemeko la ardhi.
Broken. And there was even an earthquake.
Watu wengine waliokuwa wafungwa humo pia wakafunguliwa.
Even the prisoners, they were free.
Leo hii ikiwa utapatia Mungu maabudu ya kweli,
If you give God the true glory, I assure you
ninakuhakikishia kila sheni yote inafunga maisha yako, kila kitu ambacho kitendeki maisha yako, Mungu atakushughulikia magharibi ya leo ikiwa utampatia Mungu maabudu anayostahili.
that anything that is holding your life back, anything that is holding you back, God is going to do something this evening. As long as you give him the praise that is worthy.
Maabudu ya wakati ambapo tunamwalika Mungu, Biblia inasema pana fullness ya furaha.
The worship as we are praising God, the Bible says there is joy.
Mahali ambapo pana uwepo wa Mungu
Where there is the presence of God,
pana furaha mwingi.
there is abundance of joy.
Kama uliingia mahali hapo una huzuni, yawezekana kwamba mume wako amekutendea mambo mabaya, unafika mahali hapo na huzuni, ninakuhakikishia Bwana atakupa furaha.
If you have come here while you're sad, it is possible that you might be sad. I assure you God is going to give you joy.
Ikiwa umefika mahali hapo unachanganyikiwa, Bwana atakupa amani.
If you have come here frustrated, God is going to give you peace.
Mahali ambapo pana uwepo wa Mungu pana amani.
Where there is the presence of God, there is peace.
Mahali ambapo pana uwepo wa Mungu pana uponyaji.
Where there is the presence of God, there is healing.
Leo hii kwa baadhi ya watu wengi watakwenda kupokea uponyaji.
Today, for many of us, are going to be healed today.
Mahali ambapo pana uwepo wa Mungu pana jibu.
Where there is the presence of God, there is answers.
Ulikuwa unamuomba Mungu kwa muda mrefu, leo hii ukimpatia Mungu maabudu anayostahili, ninakuhakikishia Bwana atatenda kazi.
You were praying for so long. Today, if you give God the worship that is worthy, I assure you, God is going to do a work.
Ikiwa utampatia Mungu mambo ambayo anahitaji, atakufungua na maadui zako.
If you are going to give God that which is worthy, He's going to free you from your enemies.
Kuna baadhi ambao wanafungwa adui zao ni finance, problem ya finance.
There are some that are stuck financially.
Mungu atakwenda kutenda kazi.
God is going to do something.
Sitazungumza mengi, nitakusihi mahali ulipo na nitakaribisha kwaya kukuja hapa mbele.
I won't speak much. I ask you where you are. As we come welcome the church, the choir, we are going to stand up
Tutakwenda kusimama wote jinsi